Jambo la kwanza umemchukua kwanza, ukaongea naye, akaanza kukuhudumia, baadaye kukaja malipo. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, kuna wakati ambapo Joshua unaweza ukatoa, Musa unaweza ukatoa upanga wako kufanya vita, lakini kuna vita vingine ambavyo hauwezi ukavipiga wewe. Wewe fanya kitu kimoja tu, nitumikie mimi, mimi niwapige maadui zangu.
Amen.
Nitumikie mimi, mimi nikushindia uchawi wa nyumbani kwako. Familia yetu kuna wachawi ni wengi, familia yetu kuna waganga ni wengi, wanabudu mizimu, wana maroho ndani yao. Ila Bwana anasemaje? Yawezekana umepambana sana maombi, 3 kavu, 2 kavu, 7 kavu, 8 kavu, umeomba hakuna kinachoendelea. Sikiliza kwamba kuna vita vingine utavishinda tu wakati utakapokubali kuingia kazini kwa Bwana. Kwa hiyo utaingia kazini kwa Bwana, utajiriwa kwa Bwana, naye Bwana ataanza kuangusha maadui zako. Tena nasema nitawaangusha wote, wawe wa mtaani wataanguka, kazini wataanguka, ofisini wataanguka, ukoo wataanguka, kijijini wataanguka, wa nchi wataanguka, wa angani wataanguka, kwenye ardhi wataanguka, mahali popote palipo mtu anaitwa adui ataanguka. Hivi ni jambo nzuri sana kabisa. Kwa hiyo unaelewa kwamba kuna kiwango ambacho vita vingine tunapambana navyo muda mrefu, tumejitahidi kupambana na tuone mpenyo, ni kwa sababu tunatumia nguvu zetu. Sasa Bwana anatuambia asubuhi ya leo ya kwamba nitumikieni, nitumikieni, mtumikieni Bwana. Huyu Bwana ni nani? Warumi 10:9. Mtamtumikia Bwana naye atawabariki. Tunamtafuta Bwana kibiblia. Tusiwaze tu Bwana ni Mungu, tusiwaze. Amen. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni hivyo, sababu ya Biblia jamani, hampo. Napenda mimi hapo, napenda twende hivi jamani. Tunasoma pamoja hivyo. Turudi tena vizuri jamani. Amen. Tusome pamoja. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na ukamwamini moyoni mwako ya kuwa Mungu Baba amemfufua katika wafu, utaokoka. Bwana ni nani jamani? Jamani. Bwana ni katika Agano la Kale Musa walimtumikia Bwana ambaye hawakujua jina lake, na ule Bwana aliwabariki. Katika Agano Jipya Biblia inasema ukimkiri Kristo ya kwamba ni Bwana, okay, kumbe Bwana kwetu sisi ni Kristo Yesu. Aha, nikimtumikia Kristo naye atanibariki, atabariki chakula changu, atabariki maji yangu, ataniondolea magonjwa nyumbani kwangu, atawafukuza maadui zangu. Kwa kumbe, ili nipate ulinzi wa Mungu nahitaji nimtumikie. Asubuhi ya leo nimekuja kukueleza neno hili ya kwamba ukimrudia Kristo, ukiamua kumtumikia Kristo, Yesu atakuhudumia kadiri ambavyo hauwezi ukaamini, wala mtu yoyote duniani hapa hawezi kukuhudumia kama Kristo anaweza kukuhudumia wewe.
Amen.
Hivi kuna mtu mmoja amenielewa?
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana ni Kristo.
Amen.
Kwa hiyo nitamtumikia Kristo Yesu naye atanibariki. Kwa hiyo tunahitaji kumtumikia Kristo. Jambo la pili, hawezi kuwa mtumishi mahali kama hujachaguliwa. Hawezi ukawa mtumishi mahali kama hujachaguliwa. Kwa imani yake, ili kufanya kazi unahitaji kuchaguliwa. Sasa Biblia inasema mtanitumikia.
Kumbe kuna watu waliochaguliwa ili wamtumikie.
Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana.
Sikiliza, unaweza ukachaguliwa lakini haujaitwa.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema
Unaweza ukachaguliwa lakini haujaitwa, kwa sababu kuchaguliwa, wengi wanachaguliwa, ila kuitwa kunakuwa ni shida.
katika maisha katika maisha yako
Mtu anakuambia Bwana, tumechaguliwa kama watu 50 hivi, bado tunasubiria watupigie simu ili tuingie kazini. Sasa siku ya kuingia kazini wanapigia watu watatu, 47 wamebaki. Sasa unajiuliza, mbona tulikuwa 50 wamesema tumefanya vizuri?
5 7.
Kwa nini watatu wameanza kazi? Kuitwa mliitwa wengi, lakini wale wa kutenda hiyo kazi ni wachache. Sasa asubuhi ya leo nitatamani kujua wewe mwenyewe katika mawazo yako ya kwamba umeitwa na Kristo na pia samahani, umechaguliwa na Kristo na pia umeitwa kwa ajili ya huduma hii. Amen. Tutenda taratibu. Mathayo 22 mstari wa 14. Mathayo 22 mstari wa 14.
Mtu Yesu ni nani?
Kwa maana
Haleluya.
waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Yesu ni nani? Haleluya.
Waitwao ni wateule ni wachache.
Alitenda miujiza. Haleluya.
Nanyi mtanitumikia.
Huyu mtu Yesu ni
Kwa hiyo kwanza kuna kundi la watu lilioitwa, baadaye kuna watu walioteuliwa miongoni ili wafanye kazi.
yeye Bwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni haleluya.
Luka 10 mstari wa kwanza Biblia inasema akawaita 70 naye akawatuma.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya.
Luka 11 mstari wa kwanza, mmoja wa wanafunzi wake mitume 12 akasema, Rabi, tufundishe kuomba kama Yohana Mbatizaji alivyofundisha
Huyu mtu anasema haleluya.
wanafunzi wake.
Huyu mtu
70 kweli waliitwa wakafanya kazi fulani, ila ni 12 waliokuwa wameteuliwa kwa ajili ya kuonyesha habari njema.
haleluya.
Sikiliza, 70 walichaguliwa kwa ajili ya kwenda kuponya, si kwa ajili ya kuonyesha habari njema, lakini 12 walichaguliwa kwa ajili ya habari njema. Nahitaji wewe na mimi tuwe miongoni mwa walioteuliwa, si kwa wale walioitwa. Tukiwa miongoni mwa wale walioteuliwa, wateule wa Bwana.
Haleluya.
Mungu alipenda kabila la Yuda, lakini si wote wa kabila la Yuda walikuwa wafalme. Ndio maana akamchagua, akamteua Daudi.
Puissant. Hale, hale, haleluya.
Kabila la Yuda ni ya wafalme, lakini si wote.
Haleluya. Quel est cet homme?
Wote tumekuja hapa kanisani, wote oh, Emmanuel ndio kanisa letu, ndio hivyo, lakini sijajua ya kwamba wewe ni mteule katika huduma hii, ndio au hapana?
Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu, le
Kwa hiyo Bwana anapoita
Alléluia.
anateua miongoni mwa wengi, anateua.
Ninayo.
Na katika watu ambao Mungu anateua, anawateua kwa makazi mengi sana, ambayo mimi nitataja kazi mbili tu, lakini nitataja kazi moja ambayo inaambatana na kazi nyingine.
Haleluya. Nisizoteka
Mtu mmoja anasema amina.
Nimeacha vyote ili kukufuata Yesu.
Jina la Yesu barikiwe sana.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Aina za kazi za kufanya kwa Kristo kama mtenda kazi, mtu aliyoteuliwa.
Rafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana.
Unaweza kusema sasa sisi mafundisho ya viongozi, ndio
Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
sisi ni viongozi, inasema Biblia katika Petro, sisi ni uzao
Huyu mtu Yesu ni nani?
taifa takatifu, watu wa miliki ya safi sana.
Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni haleluya.
Kwa hiyo sisi ni wateule. Kwa hiyo walioteuliwa ndio wanaohudumu, sio walioitwa. Wateule ndio wanaohudumu, wateule ndio wanaweza wakapasha habari njema.
Nzamba shada ya kwamba kubantu
Wateule ndio wale wanayofanya injili piga hatua, kwa sababu waliteuliwa na Bwana kwa kusudi la hiyo kazi. Kila kanisa, kila mkoa, kila nchi. Ndio maana kuna wabunge. Kila mbunge ametoka katika jimbo lake, anaongelea watu fulani, anaongelea watu fulani, wamemteua. Oh, haujanielewa. Kwa hiyo wamemteua, kusudi lake ni nini? Kuongelea mambo ya jimbo lake. Kwa hiyo hauwezi ukawa umeteuliwa hapa uje mambo ya jimbo la Jerusalem, haiwezekani. Kwa sababu Mungu kuna mahali amekuteua wewe, umeteuliwa hapa hapa, kuna kitu lazima ukifanye kwa ajili ya jimbo lako liwe juu. Watu hawajanielewa. Unahitaji kufanya vitu fulani, kuna vitu vya kufanya ili jimbo la Imanueli liwe juu. Inahitaji Mponda wajue ya kwamba kanisa hili lipo. Haujanielewa? Kwa sababu umeteuliwa, Mungu amekuteua wewe uwe mahali hapa kwa sababu anajua wewe una nguvu, unaweza, una mamlaka, una uwezo, una akili, una hekima, una kila kitu. Ndio maana amekuteua kusudi jimbo lake liinuke kwa jina la Yesu. Nipe amina mara mbili, neema ya Bwana iambatane na maisha yako. Sema amina vizuri kwa jina la Yesu. Acha tuende kwanza taratibu. Amen.
Maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Safi.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukuua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Uliza jirani yako, jimbo lako ni jimbo gani? Hapo anasema, hivi Pastor Shokera kweli ndo mambo haya?
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Hivi kweli kweli? Lakini najua wewe ni mteule. Oh, naongea na wateule asubuhi ya leo. Mimi naongea na wateule asubuhi ya leo. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa kazi ya kwanza ya wateule ni hawa ambao katika Biblia inasema, kwa Kristo anasema, naye akawapa mamlaka, akawaambia enendeni ulimwenguni kote mkawafanye wote wawe wanafunzi wangu. Hawa ni wateule. Lakini cha ajabu, kile ambacho kinachonifurahisha, Mungu anapoita watu kwa ajili ya kazi yake ya Injili, kuna kitu kimoja ambacho hawapi,
Huyu mtu Yesu ni nani?
ambacho akikuita kwa Injili mwingine anamupa pia kitu kingine, ila wote mko katika jimbo moja.
Wa mabwana,
Hivyo mtu mmoja amenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchukue mfano tu wa kawaida katika kila jimbo ambapo ninaongelea mambo ya siasa kidogo, kwamba mtaelewa, kwa sababu ndio shule nilikosomea na ndio najua kidogo kuongelea hivyo. Amen. Kwa hiyo angalia, katika kila jimbo kuna huyu ambaye anaitwa mbunge ambaye aliyopo, lakini si mbunge peke yake anayeongoza. Utakuta kwamba kuna mkuu wa wilaya pale, kuna diwani, kuna watu, unaona, kuna watu wa serikali ya mtaa, wajumbe wa nyumba 10, nyumba 3, sijui mpaka chini kabisa. Utaona kwamba huu wote ni mlolongo unayofanya ya kwamba mbunge aweza kawa na nguvu kama chini kwa wale walio chini, kama wajaweka msingi mzuri. Kama wajaweka msingi mzuri kabisa. Maana yake nini? Pastor wa Shokera, ndio maana nikasema malaika wa kanisa. Ni kweli umeteua na Bwana kuweka Mpondwa, lakini si peke yako utafanya kitu. Kuna watu ambao ni wajumbe pia wa nyumba 10, kuna watu ambao ni viongozi wa serikali ya mtaa, ndio wale wote ulio nao pembeni, ndio wote, ndio waimbaji ulio nao, wana maombi ulio nao, wote hawa wanatenda kazi na wewe. Mmoja akikosekana nguvu yako inapungua. Ndio maana hakuna mtu yoyote, hata mbunge yote anaheshimu sana kiongozi wa serikali ya mtaa na hao wa nyumba 10. Unajua kwa nini? Wao ndio wanakaa karibu na watu.
Quel est cet homme de Jésus?
Hawa ndio wanaishi karibu na watu. Ndivyo pia kwa Kristo inavyokuwa. Ndio maana unaona Yesu alipokuja, jambo la kwanza akachagua kwanza watu ili wamsapoti katika kazi ambayo alionayo.
Hallelujah.
Lakini ndani ya kazi hiyo watu kila mmoja alikuwa na elimu yake, kama ulivyo na wewe hapa una elimu yako. Sasa hii elimu Mungu amekupa kwa sababu gani? Ili kwamba uitumie katika huduma hii. Hauhitaji kufikiria vingine kwa sababu Mungu amekuleta hapa. Unahitaji kufikiria nini naweza kufanya ili huduma hii iwe juu sana zaidi, kwa ile akili ambayo ulio nayo, kwa busara ambayo ulio nayo. Ndio maana Mungu amekupa kila kitu kwa sababu anajua unaweza.
Wakanya
Hujasema amina nzuri katika jina la Yesu.
yako Bwana,
Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamtumikia Bwana naye Bwana atakubariki.
hata kama watanitupa
Naye Bwana atakubariki. Sasa cha ajabu kinachoendelea,
kwa sababu niko na wewe Bwana.
Yesu anawaambia mitume katika kitabu cha Mathayo, anawaambia mtakapoenda kufanya injili, jambo la kwanza usichukue nguo mbili,
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
usichukue upanga wala mkoba wala hela.
Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya.
Yesu anapotuma watumishi hawapaki hela. Ndio maana kauli yangu nasema kila siku, watumishi hawana hela,
Chamakanda Nzambi moyi mlenga shada ya kwamba kubantu eyo jikumbija nija kujibwikila munya Nzambi nsemba mutu.
kwa sababu hakuna mtumishi Mungu amekutuma na hela. Anasema kila mtenda kazi anafanyaje?
Hale hale haleluya haleluya.
Anastahili nini? Mshahara wake. Anasema sasa, nataka sikilize Yesu anavyosema.
Nikiwa kwenye gari sina oga, hale hale,
Mkienda mahali kuhubiri injili, tafuteni mtu wa moyo mzuri.
kwa sababu Yesu ananilinda.
Sikiliza Yesu anavyokuwa. Yesu mchungaji kuliko kusema nawapa hela mikononi mwenu ili mkienda nunueni viwanja, mkodi majengo ili mwanze kuhubiri injili.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu.
Anasema Mkienda kwa shokera mwanangu, unapoenda kule tafuta mtu ambaye ana moyo mzuri, anzia ibada kwake, tena msalimie, Bwana awe pamoja nanyi, amani iwe kwako.
Hale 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 hale. Kusikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, simu yoyote au
Akisema tu amin, oh asante Yesu, tutaanzia huduma hapa hapa.
jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Yesu anasema mule ndani wakikupa maji furahia,
Bwana wa majeshi upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona.
chakula hata kama wanakula mbwa, baba kula, wamekupokea.
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tunasema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
Ndio maana wachungaji nyama zote tunakula,
Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu? Hale, hale, hale.
nyama zote tunafanyaje? Tunakula.
Huyu mtu ni wa pekee sana.
Yote, kwa sababu kuna mahali pengine watu wanakataa, lakini wale ambao wanayokula mbwa ndio wakakupokea waanze huduma, wanafanyaje?
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika mazingira yangu, naye
Unaanza kuambia msile mbwa, atakwambia baba, safari hiyo hapa,
changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
tuachie nyumba yetu, tuachie kiwanja chetu, wewe nenda. Kwa hiyo unahitaji kufanya na wewe kama nani?
Lile tatizo haitakuwa lile tatizo kama lilikuwa na nguvu, nilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu sawa manake ambayo Yesu anaenda kutimiza katika maisha yako.
Warumi, nani Mtume Paulo anasema nilikuwa kwa Warumi nikawa Mrumi, nilikuwa kwa Wagiriki nikawa Mgiriki. Kwa hiyo mahali pa kula mbwa nilikula, pale pa kula kitimoto nilikula, lakini nikiwa na Wayahudi kitimoto sili. Ila ameshakula. Unafiki wala sio unafiki, sio unafiki. Ni kwamba ukiwa unakutana na mtu yoyote unaweza ukafanya hicho. Mungu anapotuma watumishi wake huwa hawapi fedha, kwa sababu anawaandalia watu watakayofanya kwamba utumishi wa ile huduma uinuke. Ndio maana wewe ni mbarikiwa sana katika huduma hii. Haujanielewa vizuri na hujasema amina. Oh, hujasema amina kwa sababu gani? Mbona hujasema amina vizuri kwa jina la Yesu?
Yesu ni nani?
Unajua Yesu cha ajabu, hata alipokuja duniani alikuwa na nyumba, alikuwa analala kwa kina Lazaro, anakula kwa kina Lazaro.
Yesu ni nani?
Ndio maana wakati ambapo Lazaro amekufa wakamwambia, Mwalimu, Lazaro kafa, Lazaro anaumwa, rafiki yako.
Tenda miujiza.
Si rafiki yako, maana yake ni hivi. Martha akasema huyu jamaa amekula ugali wetu sana, amekula samaki yetu sana.
Yeye ni
Si imeandikwa katika Yohana, Biblia inasema yule Martha akaenda kumwambia Yesu, kwa nini Mariamu ndugu yangu hajaja kunisaidia kwa kazi ya pishi? Yesu akamwambia Mariamu amechagua fungu iliyo njema, lakini hajamwambia acha kuipika chakula. Anajua kwamba nikiwa na njaa nitaenda kulani miti mingine huko mbele huko.
Nani?
Hujanielewa. Alilani miti, si alilani Yesu baada ya kupata njaa au?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Jamaa kala, unajua Yesu amekula sana samaki kwa sababu alikuwa na wavuvi wengi. Siku moja akapita akasema kuna jamaa mmoja ana hela sana mjini hapa, anaitwa Zakayo. Akaambia huyu jamaa mtunza ushuru TRA ana hela.
Akamwambia Bwana, hebu shuka juu, leo naingia kwako. Unajua kwa nini? Leo naenda kula nyama. Nimekula sana samaki. Samaki nimekula. Petro wamenilisha samaki. Kila siku wanavua tu. Kila siku wanavua samaki. Hebu shuka. Mimi ni mtenda dhambi. Wokovu umeingia kwako. Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Wokovu umeingia kwako. Yesu ameangalia samaki, nimekula sana samaki. Na hivyo Tomaso alikuwa hapendi ile itoke toke ovyo ovyo. Kwa hiyo alikuwa na bana, hapana Rabi, haiwezekani. Yesu akaangalia kuliko nikombana na hawa jamaa, leo naenda kula kwa huyu jamaa Zakayo. Shuka juu Bwana, twende nyumbani kwako. Bwana, mimi mtu mbaya, twende leo. Yesu anasema wewe, nataka kula nyama tangu nije duniani, nakula tu samaki, nakula sana samaki. Miujiza Yesu aliyofanya mara mbili yote ya samaki na mikate. Akaona hapana, nabadilisha chakula, nataka kula na mimi supu na chapati.
Quel est cet homme de Jésus?
Kwa hiyo Mungu alimpa Yesu karama ya kuhubiri, ila akamnyima hela,
De Jésus.
ila akamwandalia watu watakayo support kile ambacho alicho nacho.
Tu es le
Wewe mahali ambapo ulipo hapo, haijalishi kazi unayofanya, uwe na uhakika, kwa sababu Mungu ameruhusu kuingia hapa, maana yake wewe una utajiri wa kusogeza nao huduma hii kwenda mbele. Hujasema amina nzuri kwa jina. Kwa nini unakataa? Mbona hujasema amina nzuri? Mbona hujasema amina nzuri? Oh, nimekwambia hivi, Mungu akimuita mtu hampi hela, ila anamwandalia watu wa kumpa hela. Watu watakayosogeza nini? Huduma. Watu watakaosogeza nini? Huduma. Ndivyo inavyotokea. Kwa hiyo Mungu anaandaa timu kabisa pembeni yake, watu watakayomwinua. Nikueleze kitu kimoja. Yesu alipokuja akafa, ni mtu mmoja ambaye hakuwazia kwamba nitazika wapi, ila alijua Baba ameshaniandalia Yusufu Arimathaya.
Kwa sababu niko na wewe.
Kwa sababu ni mtu pekee aliyokufa hajawaza kaburi lake litakuwa wapi. Lakini Yusufu wa Arimathaya alikuwepo, ameshaandaliwa tayari tangu mbingu iumbwe. Mungu alikuwa ameshaweka jambo lile ndani yake ya kwamba wewe ndio utamzika huyu. Baba, kuna watu au wote waliokaa hapa, Mungu amewaandaa kwa ajili yako ili huduma hii ipiga hatua. Kupitia wewe huduma hii itainuka. Kupitia wewe, hapana kujidharau, usijidharau. Kupitia wewe huduma hii itapiga hatua, itapiga hatua. Hujasema amina nzuri, bado sijakusikia. Nasema huduma hii kupitia wewe. Ndio maana nimekuambia andika kwamba nitamtumikia. Unaona? Ndio maana nikasema andika nita, manake ni wewe utamtumikia Bwana. Na Bwana huyu ni nani? Yesu Kristo. Kwa nitamtumikia Bwana Yesu. Mtu mmoja anasema amen. Nitakupa mifano kwa wingi sana na nitafika hapo. Kwa hiyo Yesu ingawa uwezo wote aliokuwa nao, nacheka sana kabisa kwa sababu nilikuwa najiuliza kwa nini Yesu alikuwa anapenda kufanya miujiza mpaka ya samaki, kwa sababu ameifanya mara mbili kwenye Biblia. Nikasema ndio kile walichokuwa wanamletea. Jamaa akaangalia hawa jamaa watanifanya nipate ukakasi.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako,
Baba yangu mwenyewe nilipolelewa kule Fundilanda.
kuna Mungu mkuu la corona, kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo,
Fundilanda tujikae hata kwenye viti vizuri. Tukaa mpaka chini. Fundilanda anakaa na kiti kizuri anauza.
Yesu.
Fundilanda hata mlango wake sio mzuri, kwa sababu yake tengeneza mlango mzuri. Hata mtu anaweza kani huu mlango mzuri, anauchomoa anakuzia, anakuambia nitakuja kutengeneza mwingine baadaye. Ndivyo wanavyo. Umeshawahi kuona ndani ya nyumba ya fundi landa kuna sofa nzuri? Ingia, fanya, angalia vizuri. Hata wale wanaotengeneza ma TV, hawana na TV nzuri. Kwa sababu gani? Yaani akitengeneza, mtu akiingia tu, TV yako nzuri, nitakuuzia. Wewe toa hela nitakupa. Oh, Yesu Kristo atusaidie. Kwa hiyo maana yake Kristo yeye mali ambapo alipokuwa akaona hawa jamaa wananitesa sana. Nimekaa sana huko na nimekaa kule milimani Nazareti ni mbali. Unakumbuka hata walimwambia hivi Nazareti kunaweza ukatoka kitu chema.
Muda ambao Yesu
Unakumbuka eh?
hiyo katika
Unasema huko Nazareti kunaweza ukatoka, maana yake mahali alipokuwa palikuwa sio pazuri. Akasema huyu jamaa wa TRA huyu ana jambo. Tuingie kwako. Na hiyo ni mara ya kwanza najua Yesu kaikaa kwenye kapeti nzuri. Kwa sababu kila siku najua alikuwa anakaa tu kwenye, unajua zamani kulikuwa hakuna viti bwana. Watu wanakaa tu, najua kapeti ya kwanza Yesu alikaa, aka relax ni hapo hapo. Akatulia kidogo, ni hapo hapo. Yesu wa neema amekutuma mahali hapa ili uwe pumziko kwa ajili ya wazazi wako hawa. Haujasema amina nzuri kwa jina la Yesu.
Uwe pumziko pia wewe, na wao watapumzika, watapata amani, watafurahia kumtumikia Bwana kupitia wewe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchukue mfano huu ili kwamba tuseme apostle anaongea vitu gani hapa. Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Angalia.
Wa mabwana,
Nimebaki na dakika 27 hizi.
huyu mtu Yesu ni nani?
Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Yeye ni nyota ya
Angalia, tusome wote pamoja uone ninachokwambia. Biblia inasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, manake wale 12 walikuwa pamoja naye. Mstari wa pili, na wanawake kadhaa wa kadhaa ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa akawaponya, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyotoka pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herodi, na Suzana na wengine wengine walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Walikuwa wanamhudumia kwa nini? Kwa mali zao. Mali yalikuwa sio ya Yesu. Mali yalikuwa ni ya kwao. Kile Yesu alichokifanya ni kwamba akaangalia huyu jamaa, huyu mama huyu ana pepo hivi ndani yake, amesumbuka sana kwenda hospitali, nitakuponya ila uteka hapa. Hiyo hela ya hospitali utaanza kunihudumia, nahitaji kula. Ndio maana utaona huko juu Yesu alikuwa anafanya injili, anaenda vijiji na vijijini. Kule kutembea hatembei ovyo ovyo, anajua nina jeshi kubwa hapa, ugali nitakula, chapati nitakula. Walikuwa wanamhudumia kwa mali zao. Injili inakuja, Mungu anachukua wito, anauweka ndani ya mtu mmoja, anamwandalia watu watakayosapoti wito huu. Si mimi, sio alianzia kwako, imeanzia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wanamke walimhudumia kwa mali zao. Sikiliza, Yesu anapokuponya mahali hapa, acha nikwambie kitu. Yesu anapokuponya mahali hapa, maana yake amekwambiaje? Amekwambia hivi, kuliko uchukue hiyo hela uende nayo hospitali, mimi nakuponya. Kwa sababu kanisani kuna shida ya kitu, chukua sasa ile ya hospitali kailete pale kanisani. Ndivyo inavyokuwa. Hawa wanawake walikuwa na pepo na walikuwa na magonjwa. Kwa Yesu alipowafungua, kilichokuwa kinatumika hospitalini kikaanza kutumika madhabahuni, na kinapoanza kutumika madhabahuni, ulinzi wa Mungu unazungukia maisha ya ule mtu, hawezi akaumwa tena, mapepo hayarudi tena. Ndio maana utaona hapo mapepo hayajarudi tena, mapepo hayajarudi tena. Kuanzia asubuhi ya leo, badilisha mfumo wako, amua sasa kumhudumia Bwana na mali yako. Mashetani hayatakuja tena kwako, kwa sababu Mungu wa madhabahu anaanza kulinda maisha yako. Haujasema amina nzuri. Anasema utanitumikia nami nitakubariki. Twende tukaone hizo baraka sasa kwa haraka. Turudi katika kitabu kile cha Kutoka, tuone hizo baraka kwa haraka ili nifafanue.
Yesu ni nani? Haleluya.
Mstari wa 25, sura ya 23,
Nzambi moyo mlenga shada ya kwamba kubantu
anasema nanyi mtanitumikia. Hiyo ni faida, faida ya kumtumikia Mungu. Utajiuliza, nitamtumikia Mungu kwa sababu gani? Faida hii hapa ya kumtumikia Mungu. Anasema nanyi mtanitumikia. Ndio maana unaona hata watumishi wengi nyumba zao kuingia magonjwa ni shida, nyumba yao kuingia matatizo mengi mengi ni shida, kwa sababu na wao wapo kazini. Mtu mmoja anasema amen. Sasa watu wengi ambao wanayoambatana na hiyo neema, na neema hii inaangukia na kuwa pia kwao. Angalia anavyosema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atawabarikia chakula chako. Angalia, chakula chako kitabarikiwa. Chakula kitabarikiwa. Sio chakula ambacho unacho umenunua kilo 20 ya unga. Ndio mnasikiaka njaa kuanzia saa 3. Yaani mtu anaamka asubuhi saa 12, anakuambia nina njaa, kaka, unga uko ndani. Yaani nina njaa. Ndio wageni na wapi na wapi wanaingia tu. Yaani mpaka mtu mwenyewe baba alionunua unga anasema, kilo 25 imeisha. Kama tumekulaje? Mkaanza, si alikuja mjomba wako, akaja na shangazi yako. Huyu mtu wewe umesahau tu. Yaani kilo 25 yote inaisha hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu, hivyo hivyo. Chakula unapomtumikia Bwana, Mungu anakibariki chakula chako. Hakiishi ovyo ovyo. Hata njaa, hautakuwa na njaa ya ovyo ovyo.
Hawa watu ambao mtu akisha kupata 50,000 ndio hamu ya chips inaanza. Leo nina hamu ya kula chips. Eti anasema kwamba ni chuma ulete. Sio chuma ulete. Hiyo hela ni kwamba haujaiwekeza pia kwenye madhabahu. Mungu atasababisha ishe yote. Oh, nakula chapati. Utakula chapati. Mtu anaanza hapaka anashangaa. Siku hizi nakula chapati 4. Wewe unafikiria ni kunenepa. Sio kunenepa, ni mapepo yameingia tumboni mwako. Yanataka kumaliza 50,000 yote. Ukishamaliza yote utarudi kawaida. Ukisimama kwenye kili tena kilo zinashuka. Unajiuliza hizi chakula zote nimekula hivi, bado kilo yangu ni 55 hiyo hiyo. Mpaka sasa unajiuliza, mama jamani, angalia watoto wanakula chakula, tumbo linaenda mbele tu. Minyoo imejaa. Wanangu, mbona mnakula? Tumbo linazidi kujaa. Minyoo, unahitaji kumhudumia Bwana. Mungu atabariki chakula chako. Watoto hawatakuwa na minyoo ya kusikiliza sikiliza. Mtoto anakula sasa hivi anajisaidia pale pale. Anakula sasa hivi anakula saidia pale pale. Chakula kina ulinzi. Chakula kina ulinzi. Hakina ulinzi. Mwangalie jirani yako. Mwangalie jirani yako. Mwambie chakula chako kina ulinzi kweli? Muulize vizuri, chakula kina ulinzi? Ndio, chakula pia kina ulinzi. Chakula pia kina ulinzi. Chakula kilicholindwa, hata kama mtu atakula makande jioni na wanaye, atalala. Na ukimwona asubuhi hautaamini, ni kwa sababu baraka zimejaa katika maisha yake. Neema ya Bwana iambatane na maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema amina vizuri kwa damu ya Yesu. Oh, sema tena amina vizuri kwa damu ya Yesu. Angalia nitakachokuambia ni hicho hicho, ya kwamba mambo ya chakula, kama mtumikii Mungu, Mungu anachosababisha ni kwamba uwe na njaa, lakini chakula utashiba. Yoeli 2:26. Apostle anaongea vitu gani? Ndivyo vya Biblia.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Yoeli 2:26.
Anasema inatokea.
Nitasoma. Oh jamani, nimebaki dakika 21. Biblia inasema hivi, Yoeli 2:26.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Oh, samani, hii ni hatua ya pili. Oh, hii hatari. Mika 6 mstari wa 14. Mika 6.
Huyu mtu Yesu ni nani?
6 mstari wa 14.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Watu wala yani nimekula kama sijala. Si wapo? Nimekula kama sijala. Leo nimekuja kunani hapa leo. Katoto kanakula sana. Akajala sana. Mungu ndo kasababisha. Mungu pia anasababisha matumbo yasishibe. Yaani ukila utumbo ule wa chakula Mungu anafanya anaujaza upepo, unakuwa mkubwa. Unakula mpaka tusome Biblia inasemaje? Utakula. Jamani, tusome Biblia. Mbona umekataa kusoma jamani? Ni Biblia hiyo, eh? Angalia baraka za kumtumikia Bwana ziko hivi. Kwenye Biblia jamani, twende watumishi wa Bwana. Anasemaje?
Utakula lakini hutashiba.
Utakula lakini hutashiba. Utakula ugali ule kubwa kule na samaki. Leta na maji ya baridi, watakuletea. Kandoro, ataleta kandoro. Utakula ukimaliza dakika 20 ni nyingi, tumbo linaanza tena. Jamani, nimetokea kula hapa. Mungu amefanya utumbo kuwa mkubwa. Chakula kyote kitamalizika. Unahitaji kumtumikia Bwana na chakula chako. Bwana atakibariki chakula chako. Acha usipige kwanza makofi, acha turudi hapa. Anasema hivi, utakula lakini hautashiba, na fedha yako itakuwa kati yako. Yaani unajua umekula na hujashiba, unapata na hasira, na mafuta yenyewe yaliyobaki mtoto kayamwanga kwa bahati mbaya, na wewe una njaa, umekaa unakasirika. Mungu anasema fedha itakupata. Fedha isikupate wewe. Kuanzia asubuhi ya leo badilisha. Badilisha, mtumikie Bwana na vitu vyako. Mtumikie Bwana na vitu vyako. Amen. Mtumikie Bwana vitu vyako. Ambia jirani yako, mtumikie Bwana na vitu vyako. Ni kweli wewe unaweza ukawa pia hapa ni mhubiri ambaye pia ni mhubiri, ila mhubiri ambaye ni malaika wa kanisa ni Pastor Ushokere. Amen. Amen. Ndio maana pia wewe ni mhubiri na Mungu amekubariki na makazi mengine, kusudi ya kwamba uzidi kusapoti malaika aliyo mbele yako. Mtu mmoja anasema amen. Anasema utakula lakini hautashiba, na fedha yako itakuwa kati yako, nawe utaama lakini hautachukua kitu salama. Yaani utaama, utaambia naona kama huu unga wa nani wa sembe sio mzuri, nahitaji nile dona. Hiyo dona kama sisi Wasukuma tunaweka na unga wa mogo, ili kwamba uteka na unga wa mogo utazidi, lakini kushiba hauwezi ukashiba.
Kiwa kwenye gari sina woga, hale hale haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
Lakini tazama faida ya wale ambao wanayemtumikia Mungu na mali yao. Yoeli 2
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda.
mstari wa 26. Nanyi
Hale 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 haleluya.
mtakula chakula tele na kushiba. Umeona? Anasema mtakula chakula tele na kushiba. Mtashiba, utanitumikia, nami nitabariki nini?
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Chakula chako. Tabariki chakula chako, nitakibariki chakula chako.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi upande wako, usiogope wala usihofu.
Na hakuna kitu kinachosababisha watu wengi leo kupanda kushuka zaidi kama chakula, kwa sababu tumbo ndio linalosababisha vibaka uwepo.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu?
Ni kwa sababu ya tumbo. Tumbo ndio lina kila kitu. Kama leo kuna wadada si wa hapa, lakini na wamama wengine wana mabeseni na madumu nje.
Hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana.
Mabeseni na madumu, simeelewa?
Haleluya.
Hao hao. Ndio mwingine kwa sababu ya chakula.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yako, naye kukutetea.
Kwa sababu chakula kina shida. Sasa Mungu anataka kutengeneza kanisa lake. Anasema hapana, si kwamba sijui, najua, ila nyinyi wachoyo.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
Unapokuwa mchoyo, Mungu anakuwa mchoyo pia. Unahitaji kumtumikia.
Sikiza, tatizo lililokuja katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, lile tatizo lililokuja litakuwa.
Mara ngapi maombi ya mahali hapa yamekutetea? Mara ngapi maombi ya mahali hapa yamekuinua? Mara ngapi maombi ya sehemu hii yamekufanya kabisa ulikuwa kwenye hatari kabisa na Mungu akakusimamisha?
Kama lilikuwa na nguvu kutamani kukuua, mapema sana, lakini kwa sababu una miaka 5 7, lile tatizo litakuwa, maana yake haitakuwa.
Mungu hajakusimamisha bure.
Ni muda ambao Yesu ametenda miujiza katika maisha yako.
Amesimamisha kwa sababu anajua mahali hapa mna kodi ya pango.
Amini.
Mungu anatamani siku hii moja unasema mimi kwa kile Mungu anachokifanya katika yale madhabahu kwa ajili ya maisha yangu, na mimi kodi ya pango nitatoa, na mimi maji nitakuwa nalipa, na mimi nitafanya hicho. Ndio maana Mungu anakutetea. Ndio maana Mungu hajapenda uende hospitali. Wangapi mko hospitalini sasa hivi? Angalia, nilikuwa naambia watu pale kanisani nikiwaambia mtu akiumwa leo anaweza akatafuta hela sehemu yoyote kabisa. Sehemu yoyote ana uwezo wa kutafuta kabisa hela sehemu yoyote, lakini si kwa ajili ya Mungu.
Huyu Yesu ni nani?
Watu huwa wanakuwa na wasiwasi, wanaona kama Mungu wetu hawezi akafanya kitu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Asante sana. Unajua kama Mungu wetu hawezi akafanya kitu chochote.
Haleluya.
Hapana, nikwambie kitu kimoja, ya kwamba kadiri unavyomtumikia Bwana, Mungu anakutumikia pia.
Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Haujanipa amina nzuri. Haujanipa amina nzuri mwanangu. Nanyi mtakula na mtashiba.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Ila katika Mika anasema mtakula na mtashiba.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Huko anasema mtakula na kushiba, na kuwa mimi ndio Mungu, na watu watajua.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya.
Anasema na kuhimidi jina la Bwana Mungu wenu.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Mtalihimidi jina la Bwana Mungu wenu. Mungu wetu ni nani? Yesu Kristo. Si ndio Bwana wetu tangu mwanzo nimesema.
Anasema inatokea.
Tutalihimidi jina la Bwana. Kumbe tunapokula tunashiba, tunamshangilia Bwana.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Mungu ashibishe tumbo lako.
Haleluya.
Oh, nasema Mungu ashibishe tumbo lako. Mungu ashibishe tumbo lako.
Alizaliwa ili giza.
Unajua dharau kubwa inatokea wakati ambapo watoto hawapate chakula kwa wakati.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Watoto wanapoanza kukimbia kwenye nyumba za majirani kutafuta chakula, ndipo fedheha inaanza kuingia katika nyumba ya wazazi.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Ndipo wakati mama au baba anaanza kupata wasiwasi, moyo unaanza kulia.
Haleluya.
Unajua unaweza ukawa umeshiba, lakini hata kama hauna nguo, hauna wasiwasi.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Hauna wasiwasi kabisa.
Quel est cet homme de Jésus?
Kwa hiyo Mungu anataka ile kitu kikae katika maisha yetu. Jambo la pili anasema nitabariki na maji yako.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Atayabariki maji.
Haleluya.
Haijalishi nitakunywa maji ya chumvi, haijalishi nitakunywa maji ya namna gani, hakuna bakteria yoyote, hakutakuwa na wadudu wowote.
Il est le Tout-Puissant. Alléluia.
Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana.
Quel est cet homme de Jésus?
Lakini angalia anachokuomba, mtumikie tu, naye atakusaidia, naye atafanya vitu ambavyo atazuia.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Na anapoendelea, nitaenda kwenye jambo la tatu, anasema na siku zako.
Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus?
Oh, haleluya.
Alléluia. Alléluia.
Nenda haraka jamani, muda wangu.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Anasema
Quel est cet homme de Jésus?
atakubarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Alléluia. Il est le Dieu fort. Alléluia.
Unataka magonjwa yaondoke kwenye maisha yako, mtumikie Kuna magonjwa mengine utapika pao, hawa moto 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 wa Yesu, moto wa Yesu, haleluya, moto wa Yesu, shuka sasa, teketeza kwenye damu, teketeza kwenye damu, teketeza.
Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia. Nani moko okokani na yo? Alléluia, alle. Mosusu te kaka yo papa.
Shetani anakuambia kwenye mawazo, wewe nafikiri na haya maombi haya, moto wa Yesu umepunguza kabisa, umepunguza kabisa.
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Nasema kesho basi nitakuwa kwenda tena hospitali, sijui watanipa taarifa gani.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Anasema nitumikie, nitaondoa magonjwa.
Maanake nitakulinda na magonjwa.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Hospitali hapatakuwa mahali pako. Mochwari hapatatajwa kwa jina lako kabisa.
Wewe ni kila kitu kwangu.
Watoto wako watalindwa. Bwana atakulinda kwa magonjwa.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Unahitaji Mungu awe tiba, kinga ya magonjwa katika maisha yako. Mtumikie Bwana. Angalia mstari wa Biblia. Siku moja nilifundisha mahali nikasema tunausemaga vibaya sana, ila sio hao, ni wa watu kama hao.
Huyu mtu Yesu ni nani? Huyu Bwana Yesu ni nani?
Fanikiwa kama nani yangu inavyofanikiwa. Tunaujua ule kama nafsi yako inavyofanikiwa.
Haleluya.
Baba, huu mstari huu hebu tusome. Tuone mwenye nao ni nani. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Chamakana Zambia moimlenga shagala kwamba
Waraka wa tatu wa Yohana ni sura moja tu ile ya kwanza. Tutaenda mpaka mstari wa 6 wa 8.
Jikumbi jani ja kujibwikila munya nzambi sendwa mtu.
Tunasoma hapa.
Hey.
Mzee Gayo mpenzi mpendaye katika kweli.
Hale, hale, haleluya.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa.
Ikiwa kwenye gari sitaoga,
Si ndio hivyo? Anasema uwe na nini?
sababu Yesu ananilinda.
Uwe na afya. Mungu anasema ukinitumikia nitaondoa nini? Magonjwa.
Sitaogopa korona sababu Yesu ananilinda.
Sasa tunaenda kuona kwa nini wanamtabiria hii, wamemwandikia, yani wameandika vitabu vyote.
Hale, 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 hale,
Yohana anaangalia anasema, kuna kitu kimoja sijaandika, acha niweke waraka watatu, ni kwa ajili yake tu Gayo.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika gari, iwe katika gari, au kwenye nyimbo hii jua ya kwamba mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa sababu gani? Angalia anavyosema, anasema fanikiwa, uwe na afya njema kama vile roho yako inavyofanikiwa. Mstari wa 3, maana nilifurahi mno walipokuja ndugu.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi upande wako, usiogope. Kuna Mungu unaitwa jina corona.
Sikiliza, kwa nini wamemwambia afanikiwe awe na afya tena?
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba Yesu hayupo.
Maana nilifurahi mno walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako.
Yesu yupo. Kama Yesu?
Kweli ya nani? Gayo.
Hale, hale,
Kama uendavyo katika kweli. 4, sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli.
huyu mtu ni wa ajabu sana. Unaweza
5, mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo hao ndugu.
kusema, Bwana Yesu, tegemea yangu katika mazingira yangu, naye changamoto yako kuwa
Angalia vizuri. Fanikiwa kama vile nafsi yako, uwe na afya tele. Si jambo la kuwapa watu wote.
tatizo alitatua, gonjwa alitatua.
Oh, fanikiwa. Hapana, hii sio kwa wachoyo,
Kama nilikuwa na nguvu nilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu ya miaka 5 7 ile kanisa haijakuwa, muda ambao Yesu
hii sio kwa wale ambao hawahudumii. Anasema huyu ameandikwa kwa wale wanayoelewa. Yohana anasema huyu kijana ameelewa ya kwamba mimi watu ninayomtumia anawahudumia, nahitaji awe na afya tele. Mtu wa hivi akiwa anaishi, injili haitapata wasiwasi. Haujasema amina. Fanikiwa, fanikiwa kama nafsi yako inavyofanikiwa. Mungu anasema uongo.
Mtu Yesu ni nani?
Wanayofanikiwa hapa ni wale wanayosapoti, ndio wenye mstari wa Biblia.
Haleluya. Yesu ni nani?
Wamemwandikia mtu mmoja, hawajaandikia watu wengi. Hii wameandikia mmoja tu, mmoja kabisa.
Alitenda miujiza.
Anasema, narudia mstari wa 5, mpenzi, kazi ile ya uaminifu uitendayo uwatendea wao ndugu na wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa, umefanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu.
Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Kwa hiyo Gayo alikuwa anatoa hela, anasafirisha wahubiri wa Injili, anawasafirisha, anaendesha Injili, anaendesha Injili.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Huyu mtu Yesu ni nani?
Yohana anasema hapana, huyu namwombea afya, hela tayari, haijalishi ana kidogo, lakini Mungu atamjaza.
Haleluya. Anasema inatokea.
Maombi yangu ni afya, uwe na afya tele, usiumwe Gayo.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Wengine wataumwa, we usiumwe. Watoto wengine wataumwa, lakini nyumba ya Gayo isiumwe.
Alizaliwa kiujiza.
Kanisa nzima ikiumwa, basi Gayo yeye hawezi akaumwa.
Huyu mtu Yesu
Hawajaandikia kanisa, unajua wamemwandikia huyu mzee. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Na mstari wa Biblia huu asubuhi ya leo utakuwa ni wa kwako wewe. Utavaa mwili katika maisha yako. Nasema utavaa mwili katika maisha yako. Uvimbe zitaondolewa kwenye tumbo lako utakapoamua kwanza kusafirisha kanisa. Utakapoamua kwamba huduma hii ianze kupiga hatua, magonjwa yataanza kukimbia, uvimbe zitaanza kupasuka zenyewe, kwa sababu umeamua kusukuma injili ili isonge mbele, kuwasafirisha. Anasema wale watu unawasafirisha,
Kele
kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa.
Quel est cet homme de Jésus, cet homme de Galilée?
Umeona, nilikwambia tena wahubiri hawajatoka na neno, na Yohana hapa ameeleza
Quel est cet homme de Jésus?
walipotoka huko hawajatoka na kitu, ila wewe unawasaidia.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Mtu mmoja anasema amina.
Allez, allez, alléluia.
Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Quel est cet homme de Jésus?
Kwa hiyo ili baraka hizi za afya zitumie katika maisha yako.
Il est Dieu fort.
Mungu abariki chakula chako. Mungu akimbize maadui zako mbele yako kama alivyosema.
Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Hii yote ni tutakapomhudumia Bwana.
Alléluia.
Kusafirisha wahubiri, kusafirisha wahubiri.
Nani moko kokokani na yo? Ale, haleluya, ale.
Kwa hiyo maana yake alisogeza injili.
Mosusu te kaka yo papa, haleluya.
Jamani, leteni, tangazeni habari njema. Hivi utajisikiaje siku moja unakuja hapo asubuhi, unafika pale mlangoni, unakuta wameandika leo hakuna ibada.
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu. Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Kwa sababu gani? Unaambia kamuuliza mchungaji wako.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Unapiga simu, baba,
Wewe ni kila kitu kwangu.
nakwambia mwanangu, hapa
Haleluya, haleluya.
kodi ya mwezi mwanangu imebana.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Hata kama utakimbia, kumbuke siku moja watu wanakujua kwa hapa. Siku moja utata vipi unaanza kusali huko? Siku hizi nini?
Huyu mtu Yesu ni nani?
Amna, wewe ulikimbia huko. Kwa sababu ya kodi tulisikia hiyo habari. Waliwafungia kule kwa sababu hapana, mimi sikuwepo, ulikuwepo.
Huyu Bwana Yesu ni nani?
Siku moja tulikuwa tunakuona pale. Tulikuwa tunakuona pale.
Haleluya.
Utatamani.
Chamakanda Nzambi moyi mlenga shada ya kwamba kubantu eiyo jikumbi jani ja kujibwikila munya Nzambi nsendwa mtu hey. Hale hale haleluya haleluya. Nikiwa.